Baraza ya kanisa mongozwa na Papa Pasteur Jeremie 33 3, Mungu ambariki kwenye bila kusahau komite ya jeunesse nayo ayo ndio iliwaza hii kitu tena irudie. Unajua nilisikia sasa mwaka mbele tena imewaza tena hii kitu irudie, tunasema hapo Mungu awabariki. Bila kusahau wewe jeune mwenye uko hapa umependa tena ubakie usikie tena ka neno kidogo. Kuko wengine sasa hivi wako ma rendez-vous za bien, lakini wewe umengoya kwanza usikie kumbele tu uwe na rendez-vous. Mungu akubariki usi. Bila kusahau na wengine wote wa musiciens media, Mungu awabariki wote. Mwenye anijue, mwenye anifahamie bien, unajumaka tu yeye ndio IFARISHA Habakuki Chanel. Ndio jina langu hili. Usijiuliza sasa mbona ndio anaweza kitendawili. Unajua jina langu ile niko fier nayo. Oh. Ningependa deux personnes wajitayarishe kusoma tu. Mmoja kusomea Waibrania 12:14 na mwingine atakusomea Zaburi 133:1.
Tunasoma kitabu ya Waebrania 12 mstari wake wa 14 nasema, nasome katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Waebrania 12:14 nasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. 15 nasema.
Merci, unaweza shika pale. Mwenye na Zaburi 133:1 ndio naye anaweza kusomea tu ile mstari tu ya kwanza.
Psaume 73, 1. Voici il est agréable et il est doux pour les frères de demeurer ensemble. Amen.
Amen. Mweko na Kiswahili atusomee Kiswahili. Mweko na Kiswahili tusomee.
Zaburi ngapi?
Zaburi 133:1.
Tunasoma kitabu cha Zaburi 133 mstari wake wa kwanza inasema, na tusome katika jina la Yesu Kristo. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu akae pamoja na kwa umoja. Amen.
Amen. Tunaweza ikawa. Oh. Hii vitabu viwili ni vitabu vinanibarikia sana Biblia. Ile Waebrania inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Tafuteni, donc wanasema tutafute, hawezi tafuta kitu kenye uko nacho. Na ukakuwa nacho pour dire uko na moitié au 100%. Ndio kitu unaweza tafuta hiyo. Donc wanatuambia tafuteni kwa bidii, donc par force, kwa nguvu, hapana kutafuta tu njia zingine, kutafuta tu kwa nguvu, kuwa na amani na watu wote. Wakwambie oh, kuwa na amani na fie, kuwa na amani na gazo, kuwa na amani na mbaba wala mtoto, kuwa na amani na watu wote. Inanibariki tena please, hii kitabu ya Zaburi inasema tazama ni vema na ya kupendeza sana wandugu kukaa pamoja tena kwa umoja. Ni kitu inanibariki sana juu inaonyesha ke ni bien, donc ni kitu ya bien kukaa pamoja. Donc ile kitabu naipenda sana juu haikusema tu limoya aseme tazama ni vema, basi semaka tazama ni vema na ya kupendeza sana wandugu kukaa pamoja kwa umoja. Donc vitu viko bien kuishi pamoja. Kuishi pamoja inadepende na vile kuishi pamoja. Kuishi pamoja kusema seka kunyumbu tuende pamoja au lamkia watu tuende pamoja ndio kuishi pamoja. Lakini kuishi pamoja ni kukuwa na mafikiri moja, lakini mvitu ya yeko mzuri. Hapana kuwa na mafikiri kama vitu vyenye viko mbaya. Ile kitabu mbili kanipatia tena iliwaza hapo inasema savoir vivre pour avoir un bon témoignage. Ile ni kitu yenye inanibariki sana maisha kwanza ya kidunia, hata pale tuseme ya Kristo. Maana maisha ya kidunia inaomba tu mtu kwanza aishi mzuri, juu akuwe na témoignage ya bien. Alors, Sitahubiri mu français ase oh hivi na hivi, nakubiri tu mu Kiswahili simplement juu uelewe. Na kama wewe Kiswahili utaikomprendre. Alors yenatutesa sie bajene turu kuiwa ishi na watu mzuri. Tunapenda sana tuprotéger vitu vyetu tuko navyo au lieu tujiprotéger na tuprotéger personnalité yetu. Donc mtu anaweza protéger téléphone yake, anaweza protéger nguo yake, mais kuprotéger personnalité yake ndio haiwezi. Personnalité ndio nini? Personnalité ndio wewe jinsi uko pale. Ile nguo yako iko ndio inakurepresenter, lakini wewe ndio unajirepresenter jinsi uko pale. Ndio statut ya mtu, personnalité yake. Alors ile inatuma kushindwa protéger personnalité yetu, inatuma hatuwezi ishi mzuri na watu juu tuone kama kule mbele wala tume kule mama tunaweza kuwa na témoignage ya bien. Anapo témoignage ya bien ndio mtu hawezi kuwa na témoignage ya mbaya, niseme ngo wenye abasemekane ndio tu na témoignage za mbaya, sio mtu. Uko tu mtu me au mtu. Ile ndio inatutesa sana majina ya leo. Donc hatupendi hiyo aishi na watu, tunapenda tu uweze protéger vitu uko nayo. Unaweza weza protéger kile kitu uko nayo, lakini unaweza weza protéger téléphone. Téléphone ni kitu yenye iko priorité lakini iko nécessaire. Ni kitu iko priorité lakini iko nécessaire. Ndio inaweza kusaidia. Huko kitabu moja nasema linda moyo wako wote kuliko vile vyote unavyovilinda, maana ndimo mnapatikana chemchemi ya uzima. Mais leo sio wajana tushageuza protéger bien ton téléphone, ndio yenye inaweka makorespondant watakupatia mara moja. Hapo haiko vile. Tunapasha protéger mboni. Sasa vile wangesemaka tuprotéger personnalité yetu, juu tuone kama kule mbele tutakuwa watu gani. Unaweza kuishi na watu vizuri, hawezi anza jifunza hiyo siku utaendaka kuwa mzazi kule tu unaweza kaona ba watu wako matura sasa ndio wanaanza sasa jifunza kisi ya kuishi na watu, ana regretter wakati yenye alipotezaka mu jeunesse, juu aanze ishi na watu, juu apate sasa témoignage ya bien. Wakati ya kuishi na watu bien ingali hapa mu jeunesse. Kama ungali jeune, ndio unaweza tafuta mwai ya kwanza ishi na watu bien, juu uone kama kule mbele utakuwa mtu gani. Kuprotéger vitu vyetu ile tuprotéger personnalité yetu. Yengine inaweza tutesa tena zaidi. Tunapenda tukue watu wa yulu sana, au lieu tuanze kwa kwanza tukue chini, ndio tuliyopandisha.
Amen.
Bajene yetu watu toke wa yulu, normal. Hakuna jeune mwanaweza kufikia kutoka yulu. Oh. Il faut iwe vala ndio kukua jeune, ile monde inatufundisha vile. Il faut iwe sukiwa, il faut iwe sie kiatu, iwe repasser. Ndio monde inatufundisha jeunesse. Na kwa hiyo vile. Haiko vile. Kukua yulu haiko kusema njoo uko mtu wa yulu, hapana. Kukua yulu inadepende na jinsi unaishi. Ndio unaweza kuwa yulu. Bo, nilikuwa na mbona kama rafiki yangu mwa hivi. Ndio mwenyewe mtu tunafanya mablague mwa hivi ni hivi. Sasa ndio niko tu naye ananiambia neno moja, nikamwambia hapo sasa nilikuzoeaka juu si kusa kumwili. Mali upiga hata box moja ndio vika niko nayo. Sasa shuka tu hivi nilikuwa na familia yake ananiambia sasa, Chanel, kama uko mwanaume niguse kumwili sasa hivi. Donc kama unashaminia kwa mwanaume niguse kumwili nikuoneshe. Bo. Kusema sasa kumgusa kumwili yake ni shida. Haizi ni shida. Lakini nikakia ona anaweza sema vile sote iko na kupiga kwa akili yako nafikiri.
Yes.
Aone si mfano unaweza réagir sa pumbavu. Ndio unaweza mpiga ndio. C'est normal. Na mwiko pembeni atafurahi tu kuonyesha kwa ndugu yako. Lakini yeye atawaza nini? Yeye mwanipieje. Atawaza tu kitu. Ili mpieje kumbe na ameanguka tu mpieje. Donc akili yako. Donc washina hatupendi tu tukue wa chini. Unaweza penda upate rafiki mtakufundisha kiba ndako leshale, lakini hauzi penda upate rafiki mtakufundisha kiba na iwaka ishi na watu juu ile kuishi na watu na leshale sasa tu mlango ya kama mlango tu mwa hivi. Utapenda upate tu rafiki mtakufundisha aende wanadraga kama vile wawili, lakini hauzi penda upate mtu mtakufundisha jinsi ya kuishi mzuri na watu, upate ule pia mmoja mwenye yuko na akili na yeye anaishi na watu, wala wewe umfundishe, yeye anaweza ishi na watu vizuri. Ndio tunapenda wajene wa leo. Tunapenda vitu vya luxe sana, ukuwe star. Ujue impressionner, soit nako na kwanza mwingine. Unatoa deni ya nguo kwa watu, Unakwaza wadeni, mbona furahisha mwenye na kulomba. Ndio maana hiyo ya jeunesse yetu. Na hapo ile ndio kitu tunaweza. Ingine natutesa sana tena ni hypocrisie. Tuko ba hypocrite sana. Siwezi sema Mungu tu. Tuko ba hypocrite sana. Uko jeune mais unaweza penda ndio mwenzako rafiki yako juu mprofiti yako quelque chose iko nayo na utoke na wewe. Ndio kumprofiti yako ile quelque chose ni sawa. Wewe lakini siku atajua ulikuwa unamfrekanta juu mprofiti yako ile kitu deja atakuonaga ke hauko hata mtu wa kuishi naye. Na témoignage yako atataka sema ke ule usimzogelee hata tena. Juu nini? Alikiaka aliprofiti yako zote niseme makuta zote nini na akatoka akaenda. Ile ndio kitu unaweza unaingia tu mwenzako unakuwa tu rafiki yako. Donc hypocrite wa bien unamjuaka après résultat. Hypocrite wa bien akujua sasa iko unafanya hypocrisie hapa. Hypocrite wanamjuaka après résultat yake. Sasa nakuelea. Wewe endelea tu kwa hypocrisie ni sawa. Mais kule mbele wewe utaregretter hiyo ndani. Muhypocrisie hakuna kitu ya bien. Muhypocrisie mko kujivuna. Muhypocrisie mko hata ko niseme na nini? Je, unakia tuonesha humu kanisa kia kwa Mkristo. Hatupendi kutuoneshe hapa kwa Mkristo, hapana. Hatuna besoin Mkristo hapa mkanisa. Tuko besoin Mkristo hapo kule nje. Mkristo akwake mkanisa. Mkristo anakuwa nje. Humu kanisa hatuna besoin se oh na kwa hivi. Tuko besoin ndio kule nje. Tena hapana wewe kutuambia, batu kutuambia. Watu watuambia wale. Bo hata kama tu Afrika atakaoshe sana lakini uje ni wale. Sile kitu tunamuonaka anakuwa tu. Kwa ule mlango kama ya fasi gani? Sasa unakuwa mkanisa anapita. Jifiche. Résultat ziko tu kule mbele. Les conséquences corrigent mieux que les conseils. Wao furahi tu yenye uko ndani. Fanya hypocrisie uko na kuingia makati tuonesha hapo uko Mkristo. Na siku yake uko Mkristo. Kule nje ndio utafanya ile hypocrisie, résultat itatoka. Ndio tutakujua c'est vrai. Après résultat ndio utakujua. Hypocrisie ile ni kitu inatutesa sana kwa jeunesse ya leo. Unapenda tu kuonesha au ndio tutaitika tena pia tunakuyoko Mkristo. Hii ndio mtu gani? Wala unakuwa tu mwenzako sasa anakulomba tu ka service moja hivi. Unaanza kubeba hivi. Hapana. Unapaswa kumwambia sipendi kupatia basi. Kuwa wazi. Sipendi niko nacho mimi sipendi. Ayo tu watu mtu na ake tu wajisikia. Na kama ni mtu wa kuelewa pia ataelewa. Nikiwaza niko naeleweka kidogo. Yengine kile inanibariki sana papa Alexandre ashisema hapa. Ni tunakosewa sasa. Si ba jeune zamiri. Zamiri ndio tunakosewa. Ile kukosewa zamiri ndio tunabeba tu kama hypocrite. Zamiri ndio inatuma. Mtu mabwana zamiri mniseme ni mshile. Hawa funo na tu barabara ndio mtu mwana zamiri. Hangaikie mtu, hadepatre na mtu. Ndio mtu mwana zamiri. Ndio yenye natukosea si wajeni. Ile kukosewa na zamiri inatuma premièrement tunakuwa makosa adabu babia. Unaweza kuwa mkosa adabu kanisa lakini kweli vrai mpole. Hawezi kosa zote mama yako wala mama yako adabu, lakini wa grand frère yako wala wa petite sœur yako wala wa grande sœur yako unawakoseaga. Na jambo kuishi bien mu normal humu kanisa ni mwetu. Ni nyumba ya baba, si ni mwetu. Amani ya bien inaweza inaanziaka njo kweli kule kwenu kunyumba na hapa mkanisa. Njo kuishi na watu bien, njo kitu yenye unaweza anza, unaweza kianzia njo hapa kwenu. Hawezi enda kianzia nje. Pour dire ukaenda anzia kule nje. Kama unatengeneza huko vitu haviko bien. Il faut kwanza tengeneza kwanza kwenu ndio wewe tena enda onyesha amani yako kule nje.
Zamiri tunazikosa sisi wajane. Tunakuwa impoli na unakuwa impoli na haujui kwa impoli. Unaona yuko mkubwa. Asema anaheshimia anaheshimia hapana. Anza heshimia kwanza mtu, sasa ile respect unampatia, ndio ataheshimia hapo. Na kama heshimia, endelea kuheshimia. Ndio kuishi na watu. Kuishi na watu ni kuitika kila kitu. Hapana wakwambie hiki, wewe uoneshe hiki. Ndio kujifanya intellectuel kwa kitu ni sawa, lakini après kupana ile sharia yako inaharibika. Huyo aishi na watu. Ndio kule mbele tuone kama tutakuwa na inaomba kule mbele. Donc matendo yetu tulifanyaka itu ndio tulipe. Mutaona mseme pesa uliishi na se Francine mbaya. Eske siku yenye sote unakuwa ushazala mtoto wako anasema nenda asaidia mtoto wa Francine kitu fulani huko zote ka seremoni zote na faida ila msaidia tu badala ya kumsaidia. Kama uliishi mbaya na pia eske unaweza kumsaidia? Na mliishi mliishi mbaya. Hawezi kumsaidia. Na ukamsaidia. Ndio ile hypocrisie ile kwa sababu mwenye anaweza saidia mtu juu hypocrisie. Unaona kwa unafanya no, watu nimsaidie basi niishe hivi. Ah ah, kwa tu.